Mange Kimambi alishusha posti fulani hivi ambayo yeye alikuwa anarusha lawama kubwa sana kwa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati John Pombe Magufuli na kudai kwamba matatizo ambayo Tanzania inapitia sasa hivi na misukosuko yote ambayo wanashuhudia kwenye serikali hii ya CCM ambayo sasa hivi inaongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan, basi chanzo cha matatizo yote kilianzia kwa uongozi wa hayati John Pombe Magufuli. Na sijui kama utakuwa unakubaliana na hizi kauli, maana yeye alikuwa amesema hivyo kulingana na caption ambayo nilikutana nayo kwenye mitandao yake. Akawa amesema kwamba alikuwa ameweka picha ya Magufuli ndio, na kusema kwamba ukweli mchungu ni kuwa haya wanayoyapitia Watanzania chanzo ni huyu, bila kupepesa macho kabisa. Alikuwa anafanya mambo na kama angebaki hai nadhani saizi kungekuwa kawaida, lakini alishatengeneza mfumo na akauachia njiani. Sasa saizi ndo vilio kila kona. Mm-hmm. Yeye anaamini kwamba yani kuna mfumo fulani hivi ambao hayati Magufuli aliutengeneza ambao ilibidi auendeleze yeye mwenyewe mpaka dakika za mwisho mpaka kwenda kumaliza kipindi cha uongozi wake, lakini anasema kwamba kwa kuwa yeye alikuwa mwanzilishi tu, lakini hakupata fursa ya kutekeleza hicho ambacho alikuwa anakipanga, yani ule mfumo ambao alikuwa ameuweka hakupata fursa ya kuweza kuutekeleza yeye mwenyewe, akaondoka duniani na mfumo huo akauacha unaendelezwa na viongozi wengine. Sasa lawama kubwa zinakuwa zinaangukia wale ambao walimalizia mfumo huo na wala sio yeye ambaye ndio alikuwa chanzo. Sana naamini kabisa kwamba endapo John Pombe Magufuli hayati angekuwepo hai mpaka leo hii hapa, vitu ambavyo ama mfumo ambao alikuwa ameuanzisha ungekuwa ni kawaida, sababu alikuwa anafanya vitu vingi ndio vizuri, lakini kulikuwa na vibaya pia. Sasa hivi vibaya vingekuwa labda vimefumbiwa macho kiasi kwamba raia wengi hawangekuwa wanaviona, na sasa mambo haya yangekuwa ni ya kawaida sana, lakini kwa kuwa amekuja kiongozi mwingine ambaye anaendeleza mfumo ambao hakuanza yeye, basi mwisho wa siku inakuwa ni kama vilio kila kona. Sasa hii ni kwa mujibu wa Mange Kimambi kwa hiki ambacho amekisema, na lakini naamini kwamba na wewe pia ulikuwepo kipindi cha hayati John Pombe Magufuli na mfumo wake na uongozi wake na vingi ambavyo alifanya kwa ajili ya taifa, lakini pia upo kwenye kipindi hiki ambacho yupo Rais Samia Suluhu Hassan ambaye ndio sasa hivi ameshikilia uongozi. Sasa nipe maoni yako, unaamini kwamba alichokisema Mange Kimambi kina ukweli wote? Na kama unakubaliana naye niambie kwa asilimia ngapi, na pia unaweza kuwa na sababu zako binafsi, au sio bana? Lakini pia kama haukubaliani naye kabisa, nipe maoni yako pale chini kwenye uwanja wa comment. Mange kasema alichokisema, na wewe pia una kile ambacho unakijua na kile ambacho unakiamini kuhusiana na uongozi ambao sasa hivi upo na uongozi ambao ulikuwepo wa John Pombe Magufuli na mfumo ambao sasa hivi wengi wanaulia sana, hususan vitu ambavyo vinafanyika kwenye swala zima la utekaji, kwamba ukikosoa serikali tu kwa namna yote, basi serikali inakushukia kwa mfumo ambao sio wa kawaida, yani sio ukamataji ambao umezoeleka, ni ukamataji ambao wengi wanahisi kwamba ni kupotezwa haswa, yani unatumia watu wasiojulikana ambao wengi wanajua kwamba ni polisi, lakini wanakuja bila kujitambulisha, unatekwa, lakini unapotezwa na familia na watu wengine pia hawajui unapotelea wapi. Sasa wanaamini kwamba ni mfumo ambao ulishatengenezwa na mtu mwingine na sasa hivi unatekelezwa na mtu mwingine. Je, unakubaliana hilo? Nipe maoni yako pale chini kwenye uwanja wa comment.